Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende kwenye neno la Mungu. Twende kwenye neno la Mungu. Injili ya Yohana, kabla sijarudi kwenye somo ambalo nafundisha, nataka nieleze kile ambacho tunakifanya hapa. Na nilisema kongamano hili la Glory Mega Conference, huu ni mwanzo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na shauku yetu ni maeneo manne: kuingia kwenye vilindi vya kusifu na kuabudu, na jambo la pili kuingia kwenye vilindi vya neno la Mungu, na jambo la tatu kuzama katika vilindi vya Roho Mtakatifu, la mwisho ishara, miujiza na maajabu tuione kwenye maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanamwamini Mungu kwamba anaweza? Tunachokifanya hapa kipo kitabu cha Yohana sura ya 3:14. Nataka nikiseme hicho. Haleluya.
Yohana sura ya 3,
Kuanzia mstari wa 13
tusoma kuanzia mstari wa 13.
mpaka wa 15.
Biblia inasema, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Haleluya. Tunachokifanya hapa ni kile ambacho alikifanya Musa wakati akiwa na wana wa Israeli, akiwa anaongoza. Ilitokea tatizo kubwa ambalo lilizaliwa na wao kulalamika. Katokea nyoka wenye sumu wakaanza kutesa maisha yao. Basi wakatubu, wakamwambia Musa, tuombee mbele za Mungu, tusamee, tuombee na mbele za Mungu, Mungu atusamee, atuondolee mateso haya. Haleluya. Musa akafanya hivyo, kaomba na Mungu akawasamehe, lakini hakufanya kama walivyotaka, lakini alitoa suluhisho kwa namna nyingine. Akasema, tengeneza nyoka wa shaba. Haleluya. Halafu muinue juu, na kila mtu atakaye mtazama huyo nyoka ataweza kupona pale anapoumwa. Sema amina. Shaba ni picha ya hukumu. Haleluya. Na nyoka ni picha ya asili ya adui, asili ya shetani. Nilishangaa kwamba kwa nini Yesu Mwokozi wetu afananishwe na picha hiyo. Kwa sababu msalabani alibeba vitu hivyo viwili. Sema amina. Alibeba hukumu na alibeba asili ya adui. Haleluya. Wakorintho wa pili 5:21 nasemaje? Yeye ambaye hakujua dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu. Wapi? Msalabani. Alibeba asili ya adui pale msalabani, dhambi. Sema amina. Haleluya. Ili mimi na wewe tuweze kukombolewa. Nikirudi kwa Musa, Musa bila shaka alipoitengeneza ile nyoka ya shaba, hakuishia kuitengeneza tu, alipita kwenye malango ya Waisraeli. Anaambia, wapendwa, sio wakati wa kuteseka tena. Iko suluhisho Mungu amenileta. Kila aaminie atakapoumwa na nyoka aangalie huyu nyoka wa shaba. Alikuwa kwenye malango yote ya wana wa Israeli akiwaeleza ya kwamba angalieni nyoka wa shaba nanyi mtapona. Angalieni nyoka wa shaba nanyi mtapona. Sema amina, haleluya. Tunaishi katika dunia wako nyoka wengi wenye sumu. Tunaishi katika dunia, haleluya, afya za watu wengi zinashambuliwa. Tunaishi katika dunia tabia za watu wengi zimeshambuliwa. Tunaishi katika dunia Uchumi wa watu wengi umeshambuliwa. Nini suluhisho wapendwa? Habari ni hii. Haleluya. Musa alitengeneza nyoka na akapita na waambia kwamba mwangalieni nyoka wa shaba. Uko uponyaji hapo jioni ya leo. Na kwenye kongamano tumeendelea kusema ya kwamba uponyaji wetu unapatikana Kalvari, unapatikana msalabani, Golgotha. Suluhisho lilipatikana. Ukiamini msalaba kuna uponyaji. Paulo anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Sema amina. Neno la msalaba ni nguvu ya Mungu ya kuweza kutengeneza familia zetu. Neno la msalaba ni nguvu ya Mungu ya kuweza kutengeneza uchumi wetu. Neno la msalaba ni nguvu ya Mungu ya kuweza kutengeneza tabia zetu. Kila jambo ambalo unaliona haliwezekani, neno la msalaba ni nguvu ya Mungu. Sema amina. Toka mwanzo Mungu alipotuumba wanadamu hakututengeneza mfumo wa kuishi hapa duniani sio kujitazama. Haleluya. Alipomkuta Adam amekula lile tunda, kamuuliza Adam, uko wapi? Akasema nimejificha maana niko uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani amekuambia ya kwamba uko uchi? Au umekula lile tunda limekupa kujifahamu wewe una hali gani? Adui kazi yake ni kumfahamisha mtu ana hali gani na sio Mungu wake ana hali gani. Sema amina. Yesu alipokuja akatuonyesha kidogo namna gani ya kuoperate katika dunia hii, namna ya kuishi. Na mfano wa mtu mmoja alionyesha kwamba dunia tuishije. Ndugu mmoja anaitwa Petro. Nafahamu habari ya kutembea juu ya maji. Sema amina. Haleluya. Petro alipokuwa anatembea juu ya maji, alikuwa anaangalia wapi? Alikuwa anajiangalia mwenyewe eti? Aliwezaje kutembea juu ya maji wakati anamwangalia nani? Kristo. Hey, haleluya. Dunia hii ni sawasawa na maji, haitabiriki. Unanielewa lakini wapendwa eti? Dunia hii haitabiriki. Ili uweze kuitembea hii dunia kwa usalama, mpendwa, haleluya, ukawa salama mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka uzee mwema, jicho lako lisiondoke kwa Yesu. Sema amina. Asiwepo mtu. Wapendwa, wewe niwaambie Pastor Epa, hey, tunakusifu, usije ukajiangalia. Jicho lako ni kwa Yesu. Sifa za usijiangalie, kwa sababu sifa wakati mwingine zinakuja zinatufanya tuanze kujiangalia, kumbe naweza eti, kumbe naweza. Ukishaanza kujiangalia ndio kuzama kunaanza. Kama mtumishi wa Mungu. Haleluya. Ngoja nikwambie, kuna maeneo kadhaa Petro bila shaka aliangalia. Mara nyingi watu tunazungumza kwamba aliangalia labda upepo, lakini yako maeneo kadhaa alianza kuyafikiria mbali na upepo na kuanza kuangalia wenzake. Unaona kina Yohana hawana imani hao, wamekaa tu kwenye mashua, wenzao tunafanya nini? Tembea juu ya maji. Kuna vitu sifa njema na mambo yakianza kutokea yasikuondoe kwenye focus, yasikuondoe kwenye jicho lako kwa Kristo. Angalia kwa Kristo utaweza kupona dunia hii. Sema amina. Kuna nyoka wa shaba wengi na kuna mbinu nyingi zinazungumzwa, lakini nikwambie suluhisho kubwa ni kuangalia kazi ya msalaba. Yesu anasema itakuwa mtu atakapo, mwana wa Adamu atakapoinuliwa juu kama vile nyoka wa shaba alivyoinuliwa na nani? Na Musa, na kila aliyemtazama alipona. Atakavyomwangalia mwana wa Adamu na kumwamini atapata uzima wa milele. Unajua maana ya uzima wa milele? Ni asili ya Mungu. Hii ni asili ya Mungu. Yesu Kristo alikuwa nao hiyo asili. Alituonyesha kwa miaka 3.5 ya kwamba tunapaswa kuishije duniani. Sema amina. Haleluya. Alionyesha ya kwamba dunia inapaswa iishije na wanadamu kwa miaka 3.5. Mawimbi yanasumbua, amelala mwanaume.
Ninao uzima wa Mungu. Sema amina. Kama mtu analiamini jina la Yesu aseme ninao uzima wa Mungu. Haleluya. Ni uzima usiojua magonjwa, ni uzima usiojua maskini, ni uzima usiojua laana. Uzima wa Mungu umo ndani yetu. Nimekuja ili mpate kuwa na uzima, kisha mwenao tele. Sema amina. Haleluya. Uzima huu ndio unaotufanya kuwa wana wa Mungu. Yohana 1:12 nasemaje? Alikuja kwao na walio kwake walimkataa, bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nani? Wana wa Mungu. Ndio wale waliamini jina la nani? Haleluya. Sisi tunaoliamini jina la Yesu tumepewa uwezo. Ulishawahi kujiuliza uwezo gani huo? Ni asili ya Mungu, ni uhai wa Mungu. Sema amina. Uhai uliopotea, uhai ambao ulipotea. Yohana 8:44 nasemaje? Yesu aliwaita Mafarisayo, nyinyi ni wa Ibilisi, Ibilisi ni baba yenu. Walifanyika wa Ibilisi wakati gani? Walikuwa ni watu wazuri. Walikuwa Ibilisi kwa nini? Shetani alituzaa. Yaani Adam alipomruhusu shetani, tulizaliwa kwenye familia ya mwingine, tukawa wa Ibilisi. Sema amina. Lakini tunapookoka tunazaliwa katika familia ya Mungu. Sema amina. Petro anasema nyinyi ni uzao, sisi ni uzao mteule, taifa takatifu. Oh, haleluya. Watu wa miliki ya Mungu. Chochote ambacho hakipatikani kwenye miliki ya Mungu hakiruhusiwi kuwepo kwenye maisha yako. Kuna mtu hajanielewa bado? Sema amina. Sisi ni watu wenye himaya ya Mungu. Haleluya. Ni watu wa miliki ya Mungu. Ni asili ya Mungu imetufanya kuingia kwenye level hiyo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ugundue kilichofanyika ndani yako. Kanisa limekuwa na hali kubwa ya kutokujua kilichomo ndani yao. Waraka wa kwanza Yohana 5 nafikiri 14 inasemaje? Nawaandikia vijana, 13, nawaandikia nyinyi vijana ili muweze kujua mnao uzima wa milele, sio mtakuwa nao, mnao. Oh, haleluya. Ninawaandikia ili muweze kujua ya kwamba kuna kitu cha tofauti. Alikuwa analiambia kanisa Yohana. Maana yake nini? Kanisa lilikuwa naishi kana kwamba halina kitu. Sema amina. Tunao uzima wa Mungu ndani yetu. Na ndio maana unaweza kusema hapana magonjwa. Kwa uzima huu Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Sema amina. Mtakula vitu vya kufisha, kwa njia yoyote havitaweza kuwazuru. Hiyo ni Kiingereza, by all means. Leo kanisa linaogopa kurogwarogwa kienyeji tu. Sema amina. Haleluya. Huo wakati umefikia mwisho kwa jina la Yesu. Sema amina. Leo kanisa linakimbia wachawi. Wachawi wanatakiwa kutukimbia sisi. Haleluya. Aliyemo ndani yetu ni mkuu kuliko aliko kwao. Ni mkuu aliyemo ndani yetu. Mtumishi wa Mungu mmoja naita Smith Wigglesworth alikuwa anapenda kusema I'm 10,000 times inside than outside. Alikuwa anasema ndani mimi ni mkubwa kuliko nje. Sema amina, haleluya. Kataa kujiona mnyonge kwenye dunia hii. Haituitembei hii dunia kwa kujiangalia, kwa kuangalia ukoo wangu nimezaliwa upi. Tunaitembea dunia hii kwa kumwangalia Kristo na msalaba wake. Sema amina. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Haleluya. Msalaba wa Yesu umetupatia utajiri. Sema amina. Msalaba wa Yesu umetupatia haki. Sema amina. Msalaba wa Yesu umetupatia utakatifu. Sema amina. Msalaba wa Yesu unatupatia ushindi. Sema amina. Chochote tunachokitaka msalabani. Dunia hii mapendo, hata kama tuzungumze, ngoja nikwambie hivi. Pause kidogo. Haleluya. Mara nyingi kujua swala fulani ni baya au ni zuri ni jambo la kwanza. Kumfanya mtu awe na tabia njema ni jambo la pili. Mara nyingi na mara nyingi tumezungumza ili kwamba nionekane na chukizwa na kitu fulani. Sema amina. Ila ukweli ni kwamba hali ambayo mwanadamu anaipitia, anahitaji kuamini nguvu zaidi ya nguvu yake. Hujanielewa bado? Sema amina. Hali ambayo anaipitia mwanadamu. Na ndio maana Yesu anasema hivi, Wakati anapambana na wenye dhambi, Yesu alikuwa anawaita wagonjwa. Mtu mzima hahitaji nini? Tabibu. Ila aliye mgonjwa alikuwa anaangalia kila hali ya mwanadamu kama nini? Ugonjwa. Ulishawahi kumuona mwanadamu mtu yoyote, haleluya, akanywa Panado halafu akaanza kujitahidi, Panado, hebu fanya kazi humo ndani. Ulishawahi kufanya hivyo? Bwana asifiwe sana. Anakunywa Panado anaamini. Kichwa kilikuwa kinanisumbua lakini nimekunywa Panado naamini nitapona. Anaiamini Panado. Sema amina. Inahitaji unapompokea Yesu. Haujui kama usivyojua Panado inavyofanya kazi, unahitaji kumwamini Yesu kwa staili hiyo hiyo. Ushawahi kufuatilia Panado inafanyaje kazi kwenye kutibu magonjwa? Yaani kichwa chako kinaponaje? Yaani ushawahi kufuatilia? Si hamna. Leo watu wanashangaa hii kazi ya msalaba. Ndivyo ilivyo. Unapompokea Yesu kuna tiba inaingia ndani yako. Sema amina. Kuna tiba, kuna uponyaji, tabia inaanza kubadilika, uchumi unaanza kubadilika. Cha msingi fuata masharti. Ukimwamini kwa moyo wako, sema amina. Ukiamini kama Mungu alimfufua katika wafu na kukiri kwa kinywa chako kwamba ni Bwana, unafanya nini? Unaokoka. Simple. Simple. Hallelujah. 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 Paulo akaulizwa na yule mlinzi wa gereza, nifanyeje niweze kuokoka? Alifikiri masharti mengi sana. Muamini Yesu. Muamini Yesu. Muamini Yesu. Kinachohitajika kwenye kizazi chetu ni kumwamini Yesu. Weka ujasiri kwenye kazi ya msalaba, asiwepo yoyote wa kubandua hapo. Weka ujasiri. Umaskini unapiga kelele, unaweka ujasiri kwenye kazi ya msalaba. Niko kama Kristo alivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko kama Kristo alivyo sasa. Kristo alivyo sasa, tuko hivyo. Sio kesho. Sema amina. Haleluya. Kristo yukoje sasa hivi? Malaika mtumishi wa Mungu Paulo alisema ile Ufunuo wa Yohana 5:12 inasemaje? Malaika walipiga mbele magoti mbele zake, wanasema nini? Anastahili mwana kondoo kupokea nini? Uweza, utajiri, mambo saba. Hayo ndio Yesu alionayo. Na si kwamba ameyapokonya, anastahili. Unajua maana ya kustahili? Haleluya. Kustahili ni sawa sawa na Daudi alivyomuua nani? Goliati. Alistahili kuwa kwenye nafasi ya nini? Ya ufalme. Ndio mwana kondoo anastahili kuyapokea nini? Hayo mambo saba. Na alivyo Kristo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Oh, kuna mtu hajanielewa kwa jina la Yesu. Sema amina. Alivyo Kristo, ukitaka ujue kwamba wewe unapaswa kuwa nani, mwangalie Kristo. Siangalie maneno mengine, mwangalie Kristo. Haleluya. Mungu anataka atengeneze kizazi cha watu watakaotembea kwenye maji. Haleluya. Tutembee kwenye maji, tutembee kwenye maji. Inawezekana kuishi maisha matakatifu kwa sababu unajua siri. Usiondoe macho yako kwa Kristo. Sema amina. Usiondoe macho yako kwa Kristo. Alivyo Kristo ndivyo nilivyo. Sema amina. Usiondoe. Inawezekana kuwa bilionea ukiwa umeokoka. Kuna mtu hajanielewa. Haleluya. Unajua shetani amefaulu kutuhubiria umaskini vya kutosha. Kwa hiyo nakwambia hivi, uongo ukihubiriwa sana, ukahubiriwa sana, utaonekana kuwa ni ukweli. Na ukweli usipohubiriwa unaonekana kama ni nini? Hii tunapambana sasa hivi hapa. Watu kuiamini mambo aliyofanya Kristo ni kwa sababu watu wamehubiriwa uongo, kwa maana kama shetani amehubiri na hali zake. Ninaposema kuhubiriwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mazingira yametuambia. Mazingira yamezungumza na sisi. Sema amina. Wewe ukoo wako ni ukoo maskini. Wewe ukoo wako ni ukoo usioolewa. Wewe ukoo wako, mwambie ukoo wa nani? Unajua ukoo wangu? Sema amina. Kwa nimwambie nikupe ushuhuda. Sio lazima sana nirudi kwenye somo langu. Sema amina. Nitawasaidia watu hapa. Wakati nangoja muujiza wa kupata mtoto, nilipooa nilikaa miaka 3 na sasa hivi sijapata mtoto. Na shetani akawa ananionyesha mjomba wangu ambaye alikufa bila mtoto. Akaniambia utakuwa kama mjomba wako. Nikamwambia wewe unanijua? Ukoo wako ni watu ambao hawajapata mtoto. Nikamuuliza hivi, ni ukoo gani? Wakati ukoo wangu ni wa Ibrahimu. Imekuwa wanaoliamini jina la Kristo hao ndio uzao wa Ibrahimu. Sema amina. Ukitaka kutafuta Taarifa zangu usiende kwenye ukoo wangu wa kimwili. Ukitaka kujua mimi ni nani, nenda kwenye ukoo wa Ibrahimu, chunguza huko ujue hatima yangu. Na ndivyo ilivyo hatima yetu, haipo kwenye koo tulizozaliwa. Kimsingi kwenye koo tulizozaliwa tumezaliwa kama mabalozi. Sisi ni mabalozi wa mbinguni. Mungu baada ya kuona hizo koo zinateseka, ukazaliwa wewe kwenye ukoo huo ili ulete suluhisho. Sema amina. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Waisraeli walipokuwa wanateseka, wakina Musa walizaliwa. Hujajua bado. Sema amina. Watu wengi, ndio maana nasema hivi, kuna watu wengi wanafatisha, wana conform. Maana yake wanafanana na koo zao. Hatupaswi kuwa ni conformers, nataka kuwa transformers. Ni watu wanaobadilisha. Unaenda na mawazo mapya kwenye ukoo wako. Umeyatoa wapi? Kwenye hazina ya msalaba, kwenye kazi ya Kristo. Unaambia jamani, sisi sio wa hivi tunapopaswa kuwa. Yesu alitufia msalabani, tusio maskini tena, tusionewe. Leo kuna magonjwa ya ukoo, hayo yakatae kwa jina la Yesu, hayapaswi kuwepo kwenye koo zetu. Sema amina. Najua nazungumza na mtu hapa. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Mgeuzo wa kufanya upya nini? Nia zenu. Kazi kubwa imebaki ya kanisa sio rohoni, ni hapa. Akili. Ndivyo alivyosema nani Paulo wa Efeso 4:24. Anasema vaeni utu mpya. Sema vaa utu mpya. Mwambie jirani yako vaa utu mpya. Hajakusikia bado, mwambie kwa nguvu kabisa, vaa utu mpya. Ongeza ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kumbe kuna utakatifu ambao sio wa kweli. Shangilia Bwana Yesu, haleluya. Katika haki na utakatifu wa kweli. Hey, kweli huu ni utakatifu unaozaliwa na kazi ya msalaba. Maana Yesu anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Chochote alichokifanya Yesu akatupatia, hicho ndio cha kweli. Tuko wote wapendwa? Haleluya. Kataa kukalishwa chini na uongo kwa jina la Yesu. Sema amina. Huu ni wakati wa kuinuka ili uweze kuangaza, uweze kubadilisha maisha ya watu, uweze kuwasaidia watu. Sio wakati wa kuungana na watu kulia, ni wakati wa kuondoa machozi yao. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Shetani akifaulu kukufanya ujiangalie, umeisha. Umeisha. Tuko wote wapendwa? Faulu kujiangalia, umeisha. Jicho ni kwa Yesu. Haleluya. Jicho ni kwa Yesu. Angalia kazi ya msalaba. Angalia alichokitenda, na ukidai kana kwamba ulikuwa unatenda wewe. Sema amina. Yaani kama kwamba ilikuwa ni wewe. Kumbuka hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mbinguni aliko Kristo anatuwakilisha sisi. Tumo ndani yake. Tumo ndani yake. Ukijua siri ya uwakilishi, utaishi kwa raha duniani. Sema amina. Duniani Kristo tunamwakilisha. Yumo ndani yetu. Wakati Mungu ananifundisha somo la uwakilishi, akanipeleka kwa Daudi. Wangapi wanafahamu habari ya Goliath na Daudi eti? Tunaifahamu. Goliath alizungumza neno lenye nguvu sana. Japokuwa alikuwa ni mpagani, akamwambia hivi, jamani, mbona tunahangaika? Hii vita ni nyepesi sana. Hatuhitaji maelfu tupigane. Tunahitaji watu hawa wawili. Mimi Mfilisti nimeamua kujitolea niwakilishe taifa langu. Maana yake taifa langu lote limo ndani yangu. Nikishindwa mimi, maana yake Wafilisti wote wamefanya nini? Wameshindwa. Patikane mmoja. Tunafahamu hiyo habari. Kwa siku 40 nani Goliath anawatukana Waisraeli na kuwadhalilisha eti. Akaja kijana pasipo kuzaniwa kuja kuwawakilisha Waisraeli. Na ndivyo ilivyo Yesu. Alikuwa anatuonea Ibilisi, tumekosa mwakilishi. Sema amina, haleluya. Ghafla mwanaume Yesu akaingia kama Daudi tusivyozani. Akasema wakati umefika wa wanadamu kupata mwakilishi aliye bora zaidi. Sema amina, haleluya. Haleluya. Sema amina, haleluya.
Daudi akasema niko tayari kupigana. Israeli yote iko ndani yangu. Tunafahamu hiyo vita. Sema amina. Ninafurahia hii habari. Goliati akaja kama tambo yake. Na ukigundua hiyo vita haikuwa vita kati ya Goliati na Daudi. Ilikuwa vita kati ya Mungu wa Goliati na Mungu wa Daudi. Ndio maana anasema hivi, huwa nashangaa. Anasema hivi, Goliati akamlaani Daudi kwa miungu yake. Nikasema Goliati umechanganyikiwa na urefu wako huo na ushujaa. Unakalaani kanini katoto kadogo? Si ukakamate tu kanyonge. Alijua ya kwamba vita ya duniani ni vita ya kiroho, sio ya kimwili. Sema amina. Alipomaliza Goliati kuzungumza, Daudi anafanyeje? Akasema wewe unanijia kwa fimbo, unanijia kwa kombeo, kwa nani, kwa silaha zako. Mimi nakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi uliowadhalilisha, Mungu wa taifa la Israeli. Leo ndege wa angani watakula kichwa chako. Huu ni wakati ambao, sema amina, watu wasiozaniwa wataenda kwenye ulimwengu huu na kukutana kila aina ya Goliati na kumwambia kwamba wakati umefika, Goliati wa ukoo wangu unaondoka kwa jina la Yesu. Goliati wa watoto wangu unaondoka kwa jina la Yesu. Goliati wa familia yangu unaondoka kwa jina la Yesu. Goliati wa taifa langu unaondoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Baada ya kurusha mkuki nani? Goliati akakwama. Kombeo, hey, haleluya, lenye upako lilipoviringishwa. Hey, Daudi kwa sababu yeye alikuwa bingwa katika nyimbo. Kwa sababu kilichomfanya mara ya kwanza kwenda kwa nani? Kwa mfalme ni kwa sababu ya sifa ya uimbaji. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya kuimba. Alikuwa anaimba kwa uzuri. Kwa uzuri. Nataka, hey, haleluya, nyimbo nzuri ziimbwe kanisani. Kuna mtu ananielewa eti? Ziimbwe kanisani. Ifike wakati ibada nzima watu wote wamelala wanamsujudu Bwana na kumuinua tu. Hakuna cha kuhubiri, tunaenda nyumbani. Wakati mwingine tutatoka mmoja mmoja, kila mtu akishabubujika ya kutosha anachukua mkoba wake, huyo huyo. Kuja kumalizika wa mwisho hata kama saa 5 usiku sawa tu. Sema amina, haleluya. Hiyo ndio nataka kuiona. Sema amina. Goliati nani, Daudi aliporusha kombeo lake likaenda kuingia kwenye kipaji cha uso. Sema amina. Pale pale palipofichika. Tunashughulika na matatizo ambayo yamefichika, nianzie wapi? Nitawezaje kuondoa haya matatizo? Wewe mwamini Bwana, sema amina. Huyu Bwana, wewe utarusha jiwe, yeye atahakikisha kwamba hilo jiwe linaenda kwenye upaji, linaenda kwenye eneo sahihi. Daudi akaenda, akasema kwanza hakuwa na kisu. Akasema kwamba sina kisu, nitatumia cha kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiona tatizo linakuja na silaha fulani, wakati mwingine silaha ya kukusaidia kulimaliza hilo tatizo. Sema amina, haleluya. Kaenda kuchukua silaha ya Goliathi yenyewe akamkata kichwa. Halafu ndio alikuwa mtu wa kwanza kubeba kombe. Kombe unaloona leo watu wanabeba, alikuwa wa kwanza Daudi. Sema amina. Akamshika masikio. Akashika masikio, aliposhika masikio akasema, halafu sasa mimi ni mfupi, nitafanyeje? Kumbe ukubwa wake Daudi, nani Goliathi, ndio ilikuwa ni jeki ya Daudi. Kama atalionaje ndugu yangu kama nimeshamaliza kazi hapa? Akapanda juu ya mwili wa Goliathi na kichwa chake. Haleluya. Mara ya pili akapanda, halafu akainua kombe. Haleluya! Haleluya. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Akainua kichwa cha Goliathi akawaambia, akawaonyesha ndugu zake ushindi umepatikana. Akawaonyesha Wafilisti mmeshindwa. Haleluya. Sikiliza habari hii. Wafilisti walipoona shujaa wao ameuawa, walianza kukimbia. Maana yake kushindwa kwa Goliathi kuliingia ndani yao. Waisraeli walipoona shujaa wao ameshinda, ushindi wa Daudi ukawa wa kwao. Waliotukana siku 40 wakaanza kuwafukuzia wale Wafilisti waliokuwa wanawatukana kwa siku 40 na kuwashughulikia. Sema amina, haleluya. Huu ni wakati wa kumuonyesha shujaa wetu Yesu, maana yumo ndani yetu. Huu ni wakati wa kufuatilia kila hali na kuiambia ya kwamba unajua niliye naye, unajua niliye naye. Sema amina. Yaambie magonjwa Ewe ugonjwa unajua niliyo naye. Kimsingi hata magonjwa yanakuogopa.
Furaha daima, njooni mkafurahini papo. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo.
Unataka kuona kitu kwenye maisha yako, unaweza kusogea hapa.
Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini.
Yuko mtu anahitaji maombezi, sogea hapa. Unahitaji maombezi, sogea hapa. Yesu yuko hai. Yesu yuko hai.
Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo.
Yesu yuko hai.
Mimi nina uzima, furaha daima, njooni mkafurahini papo. Msalaba, asili, asili, nikatua mzigo. Mimi nina uzima, nina furaha daima, njooni kweli msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi kweli msalaba ndio asili ya mema, nikatua
Muinue Bwana, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu.
mzigo, nina uzima, nina furaha daima, njooni nikafurahini papo.
Tulia kwenye uwepo wa Bwana, tulia tu. Tafakari msalaba wa Yesu. Kuna watu wamesogea hapa, lakini tuliobaki huko pia. Yako maeneo ambayo hujauamini huu msalaba. Yako maeneo Yesu anataka apate nafasi. Anataka apate nafasi ndani yetu. Nafasi yote, nafasi yote. Nafasi yote achukue Yesu. Yuko pengine kuna mtu ambaye hajampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Huu ni wakati wako pia. Maneno haya ni halisi. Utaona uzuri wake. Huwezi ukaona uzuri wa Yesu usipompokea. Karibu Yesu ni kwa ajili yako. Karibu Yesu ni kwa ajili yako. Urabasikirima. Nyosha mikono yako juu tu, wote tuombe.
Njooni kafurahini pamoja,
We Mungu uwezaye, mwenye nguvu, kila ajaye kwako hataaibika hata moja.
njooni
Katika jina la Yesu Kristo, kutana na maisha ya kijana huyu, kutana naye kwa jina la Yesu.
ini pa.
Tendee mema, tendee mema, maana Yesu ulikufa kwa ajili yake. Katika jina la Yesu hai, kila aina ya mateso imeondoshwa kwa jina la Yesu. Ilitolewa msalabani, iliondoshwa, iliondoshwa, iliondoshwa kwako, iliondoshwa kwako, iliondoshwa kwako. Hauna mateso, hauna magonjwa katika jina la Yesu. Hakuna uonevu wa kila aina juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uzima kwa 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 jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Maisha ya neema, maisha ya ushindi.
Rababa sekere makaya boseka. Rama makori boseka nama. Rama kori boseka namo. Watu wakashuhudia uwezo wa Bwana juu yako. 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 Wakashuhudia uwezo na nguvu za Bwana. Katika jina la Yesu hai. Katika jina la Yesu hai. Uzima kwa jina la Yesu. Uzima kwa jina la Yesu. Kila aina ya uonevu, uonevu wa nguvu za giza, uonevu wa dhambi, uonevu wa kila aina ubaya, kwa jina la Yesu, toka kwa kijana huyu, toka kwa kijana huyu, toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Afya ni ya kwako, uzima ni wa kwako, ushindi ni wa kwako, ushindi ni wa kwako, ushindi ni wa kwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu hai. Rababa sekerema. Hebu azimisha kazi ya msalaba kwa dakika moja. Ramama sekerema kaya. Ribo sekana makoria. Mwazimishe Bwana kila moja, mwazimishe Bwana kila moja. Rama sekana makoria. Karabo sekerema koria. Shema makoribo seka. Yesu ni mshindi na ametushindia. Ushindi wa kwake ni wa kwetu. Rababa sekere makaya. Yesu ametushindia. Ametushindia vita, ametushindia vita, ametushindia vita. Yema koriboseka. Maeneo mengi aliwaambia watu, vita si vyenu, vitu ni vya Bwana. Vita ni vya Bwana, vita ni vya Bwana. Yesu alipigana kwa ajili yako. Na ndio maana nasema kwa ushindi wake sisi ni zaidi ya washindi. Rabasekere makaya. Vita ni vya Bwana, vita ni vya Bwana. Yesu amepigana na ameshinda. Yesu amepigana na ameshinda.